Mheshimiwa Spika, pato la taifa limekuwa kwa asilimia 7.0 katika mwaka 2019 kama ilivyokuwa mwaka 2018. Sekta zilizoongoza katika ukuaji ni pamoja na uchimbaji wa madini na mawe asilimia 17.7, ujenzi asilimia 14.1, sanaa na burudani asilimia 11.2 na usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.7. Sekta zilizokuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa kwa mwaka 2019 ni kilimo asilimia 26.6, ujenzi asilimia 14.3, biashara na matengenezo asilimia 8.8, viwanda asilimia 8.5 na usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 6.9. Aidha, mfumuko wa bei umeendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja ambapo mwezi Machi mwaka huu 2020 mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 3.4. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa awali, shabaha za uchumi jumla katika mwaka 2020/21 ni kama ifuatavyo. Pato halisi la taifa linatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia 4 mwaka 2020. Mfumuko wa bei kubaki katika wigo wa tarakimu moja na kisi ya bajeti ya serikali kufikia asilimia 2.8, mapato ya ndani asilimia 14.5 ya pato la taifa na mapato ya kodi asilimia 12.5 ya pato la taifa. Matarajio haya yameshuka kutokana na athari za mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona kwenye sekta mbalimbali. Pili ni uandaaji, utekelezaji na usimamizi wa mikakati, mpango wa maendeleo wa taifa na bajeti ya serikali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020, Wizara ilifanikiwa kuandaa mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2020/21, kuandaa taarifa ya hiari ya nchi kuhusu utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu 2030 SDGs, kuunda mfumo wa kitaasisi wa ufuatiliaji na utoaji wa taarifa za utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 pamoja na mfumo wa awali, yani prototype, wa kanzidata ya kuhifadhi na kutoa taarifa za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, Wizara imechukua hatua za kimkakati za kuimarisha ukusanyaji wa mapato kama inavyoonekana katika hotuba yangu ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 14. Hatua hizo zimeiwezesha serikali kukusanya mapato ya ndani ya jumla ya shilingi trilioni 16.06 katika kipindi cha Julai 2019 hadi Machi 2020, sawa na asilimia 92.4 ya lengo. Mapato ya ndani yameongezeka kutoka shilingi trilioni 14.07 hadi shilingi trilioni 16.06, sawa na asilimia 14.2 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2018-19. Mheshimiwa Spika, kati ya Julai 2019 na Machi 2020, Wizara imefanikisha upatikanaji wa fedha za misaada na mikopo nafuu ya jumla ya shilingi trilioni 2.04, sawa na asilimia 93 ya lengo la kipindi hicho la shilingi trilioni 2.78. Aidha, wizara imefanikisha mkopo wa kiasi cha shilingi trilioni 3.44 kutoka katika soko la ndani sawa na asilimia 101.5 ya lengo la kukopa shilingi trilioni 3.39 na mkopo wa shilingi trilioni 1.82 kutoka soko la nje sawa na asilimia 78.66 ya lengo la kukopa shilingi trilioni 2.32. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020, jumla ya shilingi trilioni 24.69 zilitolewa kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 1.16 zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kielelezo na shilingi bilioni 597.54 kwa ajili ya kulipa madai yaliyohakikiwa. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 33.98 sawa na asilimia 84.95 ya bajeti iliyotengwa zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 18 ya kimkakati inayotekelezwa na mamlaka za serikali za mitaa. Eneo la tatu ni kubuni, kuunda na kusimamia mifumo ya usimamizi wa fedha na mali za umma. Mheshimiwa Spika, Wizara imeboresha mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa kuongeza huduma kwa njia ya simu za kiganjani, yani GEPG application mobile, na kwa kuunganisha mfumo huo na mifumo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ya ukusanyaji wa mapato. Utekelezaji wa jukumu la kubuni, kuunda na kusimamia mifumo ya usimamizi wa fedha na mali za umma Umefafanuliwa kwa kina katika hotuba yangu ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 15. Usimamizi wa sekta ya fedha. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020, Wizara imefanikiwa kukamilisha uandaaji wa kanuni za sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 ambapo zilianza kutumika rasmi mwezi Novemba 2019. Aidha, wizara imeanza kutekeleza mpango maalum wa elimu kwa umma kuhusu sekta hii ili kujenga uelewa kwa wananchi. Vilevile, wizara imekamilisha kuandaa mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya fedha pamoja na kanuni za kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha. Ukurasa wa 16 mpaka 17 wa hotuba yangu umeainisha kwa kina kazi nyingine zilizofanyika katika kutekeleza jukumu hili muhimu kwa uchumi wetu kati ya Julai 2019 na Machi 2020. Usimamizi wa deni la serikali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020, serikali ilifanikiwa kulipa deni lake lote lililoiva lenye thamani ya shilingi trilioni 6.19. Kati ya kiasi hicho deni la ndani ni shilingi trilioni 4.06 ikijumuisha riba shilingi trilioni 1.09 na mtaji shilingi trilioni 2.98. Aidha, deni la nje ni shilingi trilioni 2.13 ikijumuisha riba ya shilingi bilioni 636.75 na mtaji shilingi trilioni 1.49. Ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020, wizara imefanikisha kutungwa kwa kanuni za sheria ya ubia ya mwaka 2020 na kutangazwa katika gazeti la serikali namba 37. Aidha, wizara imeendelea kupokea, kuchambua na kutoa ushauri kwa mamlaka za serikali zinazotekeleza miradi ya PPP ipatayo 10 ambayo ipo katika hatua za awali za kutafuta wabia, washauri elekezi, fanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020/21 wizara inatarajia kukamilisha taratibu za kuanzisha kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, yani PPP Center. Usimamizi wa taasisi na mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Msajili wa Hazina imeendelea kutekeleza jukumu lake la usimamizi wa taasisi na mashirika ya umma kama inavyoonekana katika hotuba yangu kurasa wa 23 mpaka 24. Aidha, hadi kufikia mwezi Machi 2020, mfuko mkuu wa serikali umepokea jumla ya shilingi bilioni 612.87 kutoka kwenye taasisi na mashirika ya umma kama gawio na michango ya mashirika. Taasisi za mafunzo ya elimu ya juu na bodi za kitaaluma na kitaalamu. Mheshimiwa Spika, wizara inasimamia taasisi 5 za mafunzo ya elimu ya juu na bodi 2 za kitaaluma na kitaalamu ambazo ni Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, Taasisi ya Uhasibu Tanzania, Chuo cha Uhasibu Arusha, Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA. Utekelezaji wa majukumu ya taasisi hizo na mpango wa utekelezaji kwa mwaka 2020/21 ni kama inavyoonekana katika kitabu cha hotuba yangu kurasa wa 24 mpaka 27. Mafao ya wastaafu na mirathi. Mheshimiwa Spika, katika mwezi Julai 2019, kati ya mwezi Julai 2019 na Machi 2020, wizara imelipa mafao na pensheni kwa wastaafu wa serikali 57,605, mirathi kwa warithi 1,006 na malipo ya kiinua mgongo kwa watumishi 457 wa serikali walio kwenye mikataba. Aidha, wizara imeandaa vitambulisho vipya vya wastaafu vya kielektroniki katika mfumo wa smart cards na kuboresha mfumo unaotumika kutoa huduma kwa njia ya mtandao na kudhibiti fedha za mirathi zinazotoka hazina kwenda moja kwa moja kwenye akaunti za warithi, yani Tanzania Pensioners Payment System. Tume ya Pamoja ya Fedha. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019/20 Tume ya Pamoja ya Fedha imefanya stadi maalum kuhusu mfumo wa biashara kati ya Tanzania bara na Zanzibar na mwenendo wa mapato ya Muungano. Aidha, tume imefanya uchambuzi wa taarifa na takwimu halisi za mapato na matumizi ya Muungano kwa mwaka 2017/18, mwaka 2018/19 na mwaka 2019/20. Taarifa ya uchambuzi wa takwimu hizo ilijadiliwa na Sekretariati ya Tume mwezi Februari 2020 na serikali za pande zote zinaendelea kufanyia kazi mapendekezo yaliyomo katika taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020, wizara imewezesha marekebisho ya sheria za michezo ya kubahatisha sura ya 41 ili kuipa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha mamlaka ya kuratibu, kusimamia na kudhibiti matangazo ya michezo ya kubahatisha. Aidha, bodi inaendelea kuunda na kuunganisha mifumo ya TEHAMA ili kuimarisha udhibiti wa michezo ya kubahatisha. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uwazi na uwajibikaji kwenye matumizi ya rasilimali za umma, hadi kufikia mwaka 2020, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imefanya ukaguzi kwa mafungu 66 ya wizara na idara mbalimbali za serikali, wakala 33, taasisi 48, balozi 42, vyama vya siasa 19, bodi za mabonde ya maji 14, hospitali za rufaa 27, mashirika ya umma 150, mamlaka za serikali za mitaa 185, mikoa 26 na mifuko maalum 16. Aidha, ofisi imefanikiwa kufanya ukaguzi wa usimamizi wa mikataba ya ujenzi katika mamlaka za serikali za mitaa 19. Lakini vile vile ukaguzi umefanyika kwa miradi ya maendeleo 435 ikijumuisha miradi 65 ya serikali kuu na miradi 370 ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020/21 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imepanga kuimarisha ukaguzi wa miradi ya maendeleo hadi ngazi ya tarafa, kata na vijiji, kufanya ukaguzi wa miradi mikubwa ya maendeleo hususan reli ya kisasa, vivuko, bomba la gesi Mtwara na ukarabati wa reli ya kati, kupanua mawanda ya ukaguzi katika eneo la uchimbaji wa madini, mafuta na gesi, ikiwemo kuimarisha ukaguzi wa kiuchunguzi na kiufundi na kuendelea kufanya ukaguzi wa serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma pamoja na kufanya ukaguzi na ufanisi. Changamoto na mikakati ya kukabiliana nazo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu ya wizara unakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kukabiliana nazo kwa kushirikiana na wadau wengine ili zisilete athari hasi katika malengo tuliyojiwekea. Baadhi ya changamoto hizo ni zifuatazo. Moja ni kasi ndogo ya ufuatiliaji na tathmini ya miradi na programu za maendeleo katika wizara, idara zinazojitegemea, wakala, taasisi za umma, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Mbili ni mabadiliko ya mara kwa mara ya teknolojia ya mifumo ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato yanayoleta uhitaji wa upatikanaji wa teknolojia mpya na kuboresha na kuhuisha teknolojia ya mifumo iliyopo ili kuongeza ufanisi. Tatu ni kuongezeka kwa gharama za mikopo kwenye masoko ya fedha duniani kutokana na mabadiliko ya sera za fedha katika nchi zilizoendelea. Nne ni uharibifu wa miundombinu ya barabara na madaraja kutokana na mafuriko. Lakini tano ni mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona, yani COVID-19. Mikakati ya kukabiliana na changamoto. Mheshimiwa Spika, baadhi ya hatua zinazochukuliwa na wizara katika kukabiliana na changamoto za utekelezaji wa majukumu ni pamoja na kuanza mchakato wa kutunga sera na mikakati na mkakati wa ufuatiliaji na tathmini ya miradi na programu za maendeleo, kujenga uwezo wa wataalamu wa ndani, kuhamasisha wadau wa ndani kuendelea kushiriki katika minada ya dhamana za serikali, pamoja na kutafuta vyanzo vingine vya mikopo nje vyenye riba nafuu. Wizara pia imekamilisha uchambuzi wa taarifa mbalimbali za kisekta ili kubaini kiwango cha athari zinazotokana na mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona katika uchumi na kuainisha mikakati ya muda mfupi, wa kati na mrefu ya kukabiliana nazo. Taarifa jumuishi ya mikakati ya kupambana na korona imewasilishwa kwenye ngazi za maamuzi serikalini.
Subscribe Mwananchi Digital.